Au kukunjwa ulimi, kwa sababu wanaweza wakasumbua, hasa kwa wale ambao wanakuwa wamefanyaje, wamewakodisha, wamewachukua. Kwa hiyo kwa miaka 19 ndio mtu anaweza kuwa miliki, amekuwa kule. Kwa hiyo uwezekano wa kurudi, hata kama angerudi anakuwa ni mzigo sasa nyumbani. Lakini hapo kurudi nyuma ni watu ambao wako vizuri kabisa, wako safi na hawana matatizo kwa swala lolote ambalo linaweza likatokea kwamba wanapokuwa wamerudi kwenye familia zao. Kwa hiyo wanarudi wanafanya kazi vizuri, na hicho ni kitu ambacho wachawi wananitafuta kwa vita mno, kwa sababu wameona kama ninawaharibia dili zao, na kwa sababu mimi wametangaza vita, ndio maana na mimi nasema naweka wazi kila kitu ili tu Watanzania wabaki kuwa huru na huru na huru na huru hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia ambaye ameniokoa, lakini pia nawashukuru Watanzania ambao wanaendelea kuniombea, ambao wanaendelea kuumia sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Mussa Chessa naendelea kuihubiri Injili kwa viwango vikubwa sana.
Okay, basi msikilizaji wangu umeweza kusikiliza mengi sana kutoka kwa Mussa Chessa akikuzungumzia kuhusiana na msukule.
Mm.
Kumbe kuna vitu ambavyo pia tumekuwa tukiaminishwa lakini ambavyo sivyo ukweli, na huenda pia wanaopotosha ukweli kwa ajili kwamba tukate tamaa.
Mm.
No.
Kumbe hata akifa pale sio kwamba anaondoka siku hiyo hiyo, anakuwepo, na hata kama ukimzika akienda kule msukuleni kabisa anakaa muda miaka 19 ni mingi sana.
Wala hawaziki mtu, hawaziki mtu. Hakuna mchawi anakubali mtu azikwe.
Sasa Mussa Chessa.
Kuna ile kwamba
Naam.
Sasa ndugu labda wamefiwa na mtu wao, lakini kiuhalisia ni kwamba hajafa. Wafanye nini sasa ili kuhakikisha kwamba anarudi na kwa wewe sasa wewe utawasaidia nini sasa hapo?
Okay. Sasa mimi niseme kitu kimoja, kama kuna ndugu wa design, wako hivyo wamepatwa na masaibu hayo, mimi nadhani kwanza washukuru Mungu, tushukuru Mungu kwa pamoja, kwa sababu muda wa watu wao kurudi katika hali zao za kawaida ndio huu.
Mm.
Kwa hiyo cha kufanya ni kuweza kufanya mawasiliano jinsi gani ambavyo tunaweza kuelekezana, wakaweza ndugu zao wakaweza kukaa sawa sawa, lakini kama kipindi kingekuwa kinatosha pia tungeweza kuelekezana sana, lakini kama wanaweza akanipigia namba yangu wakanitafuta, wanaweza wakanitafuta pia. Namba yangu ni ile ile kama ameshawapatia, lakini kama kwa ridhaa yenu mnaweza mkaniruhusu nikaitaja, okay, mnaweza mkaniruhusu nikawatajia wasikilizaji, ili kusudi kama watakuwa wapo watu ambao wanaweza kuwa na masaibu kama hayo, wanaweza wakanipigia kwa namba yangu ambayo yes.
Okay, nitakupatia nafasi mwishoni uweze kutaja namba yako.
Sawa, barikiwa sana baba, barikiwa sana.
Amina, amina, tutakupatia mwishoni.
Yes, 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 yes.
Kwa hiyo ujiandae msikilizaji, jiandae na karatasi, peni yako kwa ajili ya kuweza kupata namba ya Mussa Chessa, lakini pia tutakuwa tukiirudia kwenye vipindi vyetu kuitaja.
Okay. Okay.
Mussa Chessa, tumekuwa tukiamini kwamba tumeaminishwa wakati mwingine pia mtu akifa wakaenda kumzika. Kuna watu wamesema kwamba wanasubiria sijui siku ya tatu sijui ya nne wanakuja kufufua hii, au inakuwa ni mtu yule ambaye amekufa kabisa kabisa ndio wanaweza kumfufua sijui akamle nyama, au je msukule ndio anafufuliwagwa kwamba anaweza sijui ukipiga na fimbo gani sijui kaburi sijui linafungwa sijui anatoka mtu. Hebu tofautishie hapo.
Ngoja nikufahamishe, niwafahamishe kwa faida ya wasikilizaji.
Yes, karibu sana.
Mimi nimefukua hata siku ile napewa mikoba. Nadhani kama watu wamekuwa wanafuatilia, sio, nilipewa pia na fimbo ya kuweza kufufua wale watu ambao wanakuwa wamechukuliwa, wamezikwa sasa kiuhalisia. Unajua kuna vitu wachawi wana makusudi mengi sana, na kila kitu ambacho kinatokea kwa binadamu, kiungo cha binadamu kina kazi kubwa sana kwa wachawi. Sasa wanaruhusuje kwamba huyu, ili tupate kiungo ambacho kitakuwa na kazi kwa hii kazi tunayoifanya, huyu anatakiwa kwanza apite azikwe. Kwa hiyo huyu ataenda kuzikwa, lakini lazima afanyeje? Afukuliwe. Na ili wajue kama mtu amefukuliwa, kuna makaburi yale yanakuwa hajajengwa, hajajengewa, hata mengine yanakuwa amejengewa, lakini kuna uwezo wa jinsi ya kuweza, ukiangalia kaburi kwa mwisho pale inapokuwa limejengewa, lazima ukute kama kuna kamwanya fulani, lakini kwa hapo anakuwa ameshatoka. Lakini kwa mtu ambaye anakuwa tu ni makaburi ya kawaida, lazima ulikute lile kaburi limekuwa flat kabisa, linashuka chini, linashuka, linabonyea upande ule, upande wa wanasema wa mwanandani, lazima ukute pale pamebonyea kidogo. Sasa unajua kabisa kila kitu kinakuwa kimefanyaje, kimefanyika. Na kwa nini? Ni kwa sababu Kuna vitu vinavyofanyika sana, kuna vitu vinachukuliwa sana pale, sisi kwa lugha ya Kia vinaitwa vikomelo. Vikomelo kwa Kiswahili niseme nini, labda mazindiko, kitu kama hicho. Vikomelo ni vitu vya kuchanganyia kwa ajili ya kukamata mtu, yani kwa sababu msukule, kumbadilisha msukule, kuna vitu ambavyo vinakuwa vimechukuliwa kutoka kwenye viungo pia vya nani, vya msukule. Vinapokuwa vimechanganywa, ndio pale familia haiwezi kuona, yani wanasema kuvunjwa macho, yani unaona lakini umevunjwa macho. Kwamba kuvunjwa macho ni kwamba huwezi ukaona kile ambacho kinafanyika mbele yako. Kwa hiyo ni ushirikina ambao ndio maana hata wachawi wanaweza wakaingia ndani, watu wamelala, wakawashusha kwenye kitanda, wakafanya vyovyote vile wanavyohitaji. Wewe ambao uko humo ndani usiweze kuona na kujua kinachoendelea. Kwa hiyo baadhi ya vichanganyio vyake vinatolewa humo kwenye hiyo misukule ambayo inakuwa imefanyaje, imezikwa moja kwa moja. Kwa hiyo ndio tofauti tu ambao upo.
Aya, asante. Asema habari vipi hapo, mnaweza kurudia simulizi yake? Inaelekea ina ujumbe na mafundisho mengi. Okay, yeah, inawezekana pia kutokana na muda wetu ambao pia tutakuwa tukipata tutaweza kurudia ushuhuda, kwa sababu pia tunazo tutaweza kuzisikia tu.
Yes.
Ni kwa msikilizaji mzuri wa Rise FM 97.1 Morogoro. Anasema anko, mi kwanza nimuulize Mussa Chessa alipokuwa jambazi na mshirikina, mke wake alikuwa anajua kama mme wake anafanya kazi hizo? Mama Pelesi wa Lukobe. Nadhani hili linaeleweka, lakini pia kwa kifupi sana kama dakika moja.
Yes, alikuwa anajua. Huwezi kufanya vitu ambavyo mke wako asijue. Ni alikuwa anafahamu, lakini pia alikuwa anaelewa, isipokuwa alikuwa amepewa onyo ya kuweza kukaa na zungumza. Unajua anapoona matukio anayofanya nje, na yeye pia ukimkataza usifanye, ukifanya hiki lazima kibao kitakugeukia. Kwa hiyo aliridhika, na kuna baadhi ya vitu ilifikia stage mwenyewe nikawa namuelekeza na anafanya.
Ya, nakumbuka kuna siku ushawahi kuzunguka naye mji mzima, sijui mkifanyaje, ya kwenye simulizi yako.
Yes.
Okay.
Yeah, mimi nilizunguka nikiwa niko utupu wa nyama, na yeye alikuwa yupo anaendelea kuweka vile vitu ambavyo nilikuwa ninavifanya. Kwa hiyo kulikuwepo na ushirika kabisa.
Okay, amina, asante.
Yeah. Yes.
Anasema
Yeah.
okay, amina, asante. Na kuna mwingine hapa niambia, na siku ya msiba wake walininyoa nywele utosini. Je, wachawi wenzake wana uweze kunifanya niwe mchawi kama kutumia nywele walizoninyoa? Bila shaka ni SMS ile ilikuwa imefika nusu basi. Okay. Baadaye huko utaweza kupata namba ya Mussa Chessa na utamuuliza maswali mengi zaidi. Anasema hii namba ni ya Rise Radio, maana mmetaja haraka. Yes, ni hiyo hiyo ndugu yangu. Anasema habari Anko Sami, vipi anaweza kurudia simulizi yake? Inaelekea. Okay, asante, sawa. Anasema niliota ndoto Mussa Chessa kapiga maombi ya kumfufua mwanangu, sijui ina maana gani Musa by Lenata.
Mwanae alifariki na maana.
Barikiwa sana.
Kwa akaota kwamba Mussa Chessa akafanya maombi mwanae akarejea.
Alishapata sahihi. Yes. Yeah. Yeah, Mungu ambariki sana. Mungu anaweza kufanya kitu kwake.
Amina.
Kwa hiyo aendelee kumtumaini Bwana. Lazima Mungu Yes.
Amina. Anasema Musa wakati yupo katika huo ujambazi alikuwa na anasema wakati yuko katika huo ujambazi alikuwa na familia, yani mke na watoto, na kama alikuwa nayo
Ndio.
walimudu vipi kuwahudumia na huku wanatafutwa na jeshi la polisi? By Rafaeli kutoka kule Mafisa. Mimi nadhani hilo umeshaliongelea sana. Anasema hongera sana kwa Musa kwa uamuzi huo aliofanya.
Yes.
Mungu akubariki maisha uliokuwa unaishi kipindi cha nyuma na kwa sasa unayaona yapoje?
Amen.
By Queen wa Mafisa.
Maisha sasa ni mazuri mno kwa sababu kwanza sina stress, siogopi chochote. Nikimwona mtu najua amekuja kwa ajili ya huduma ambayo ni ya kimungu. Kwa hiyo sio kama mwanzo nikiona nasema hawa polisi au hawa watu gani, nianze kutumia njia nyingine ya kujihami. Hapana. Sasa namshukuru Mungu kwa sababu ninaona maisha ndani ya wokovu, jinsi ambavyo Mungu anaendelea kunipigania na kunikutanisha na watu ambao sidhani kama ningeweza kukutana nao na kukaa nao kama hivi sasa ambavyo Mungu ambavyo ananikutanisha na kuniheshimisha. Kwa hiyo nayaona mabadiliko makubwa sana, na namshukuru Mungu kwa hapa ambapo aliponiweka ni sehemu sahihi kabisa.
Amina, asante. Anasema swali langu ni kwamba Mussa, wakati unasafirisha misukule na wakati unasafirisha misukule, anasema na kuiuza Kariakoo, hao wateja ulikuwa unawapataje? Maana msukule ni kama biashara haramu. Jackson Maziku, mgeni wa Morogoro, mwenyeji wa Kahama.
Kuna watu wanafanya biashara, kuna watu ni wakulima, na kila mkulima ana jinsi yake ambavyo anajua. Unajua kama mtu amefungua duka, hujui kwamba mteja anatoka wapi, mteja anatoka wapi. Ila mteja anapotoka huko, yeye mwenyewe ndo anakuja kuhitaji kile ambacho kihitaji. Kwa hiyo walikuwa wanakuja, huwezi kumjua kwamba huyu ana shida, ila anapofika ndo anakuja anajieleza kwamba okay, mimi bwana natafuta kitu fulani kutokana na kitu ambacho nakihitaji na kazi yangu unayoifanya vipi, unaweza kunisaidia? Ya, kwa hiyo hivyo ndivyo alivyokuwa anapewa. Kwa hiyo mtu anapewa kulingana na mahitaji yake. Kuna watu wanapeleka ofisini, kuna watu wanapeleka nyumbani, kazini kwao, watu wanapeleka dukani, wengine wanapeleka mashambani. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo hao watu au hiyo misukule inafanya kazi kwa kulingana na majukumu ya yule mtu ambaye ameapa. Na soko kubwa kama nilivyosema, mimi nilikuwa siingii nao sana Dar es Salaam, piti nao kwa sababu soko ni pale Ruvu pale, kabla ya kuvuka ndo walikuwa. Kwa hiyo walikuwa wanatoka kule wanakuja tunafanyia biashara pale. Kwa hiyo pale ndiyo makao makuu ya kuuzia misukule hapo Ruvu kwa Tanzania, yani kwa Tanzania hii pale Ruvu ndio sehemu ambapo kabisa kuna kituo cha kuweza kubadilishana na kupeana hiyo misukule inayovuka kwenda huko.
Du.